Mgeni wangu asubuhi hii ya leo anafahamika kama Apostle Alphonse Kioko kutoka kanisa la God's Empire Empowering Church. Karibu sana mchungaji.
Yeah. Thank you so much.
Za siku nyingi, nimekuona mwaka huu kweli,
Asante. Na nafikiri tumeonana.
siku moja tu.
Inshallah. Yeah.
Karibu sana katika studio.
Asante.
Swala muhimu sana tunalozungumzia, kuna umuhimu kwa mzazi na watoto wake kuwa na uhusiano mzuri.
Asante. Asante. Yeah. Naam. Yeah, kuna umuhimu sana. Asante pia kwa kunialika studioni.
Karibu sana.
Ni muhimu sana kwa sababu mzazi, kitabu ambacho kiko ni Waefeso 6:1, utakuta ya kwamba kuna mambo ambayo wakati ambapo unafikia na mzazi unapokuwa kitu kimoja, kuna baraka ambazo ziko mahali pale. Na hivyo basi ni vizuri kuafikiana mzazi, maana wewe hukupata mzazi ndiye alikuzaa, na kama halikuzaa alikuzaa akiwa na makusudio. Hivyo ni vizuri sana mkiwa kitu kimoja, mkiwa na amani na mkiwa na upendo, ni kwa sababu wakati wote unapopata mtoto kuna matarajio ambayo unatarajia pale, na kuna mambo ambayo unataka katikati ya mtoto na wewe muweze kuafikiana na mupate mkiwa duniani. Naam.
Lakini kuna yale mambo ambayo yanachangia watu wawili hawa kukosana, manake mwisho wa siku wote ni binadamu, wanaweza kuwa wamesema kitu, huyu achukulie vingine, huyu achukulie vingine, iwe uhusiano unaharibika.
Naam. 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 Naam, ni vyema kujua kwamba watu wawili hawezi ishi mahali pamoja na wakatae kukosana. Kukosana sitasema kama ni kawaida, lakini kukosana utakuta kwamba wakati mnakaa na mamako, mzazi wako, ama mtu yeyote yule, ukweli ni kwamba hamwezi kaa muda mrefu bila kukosana. So ni muhimu angalia sana mnapokosana ni hatua gani ambayo unachukua ili muweze kuwa kitu kimoja tena, muweze kurudiana. Maana mnapokosana si vizuri pia, hata Biblia inasema kwamba unapokosewa na mtu na basi jue shitue kabla hujaenda kuwafikia ule mtu na kuomba msamaha. Maana unapokuwa na hasira alafu unaipepa kwa muda mrefu, katika andiko la Bwana pia nasema kwamba pia ni dhambi. Hata kama ulikosewa na wewe ukakasirika ni dhambi. So Mungu anasema kwamba ni vizuri kuwa mwepesi na kuomba msamaha na kuwa tena kurudisha ile uhusiano tena muweze kuwa kitu kimoja. Naam.
Kuna watoto ambao wanakuwa pengine ni wadogo, alafu kuna wale ambao ni watoto lakini ni watu wazima pia.
Naam. Naam.
Kwa pengine yale mambo ambayo yanaweza kusababisha hao watu wawili kukosana, ikiwa ni mzazi na huyu pia ni mtoto wake lakini pia ni mtu mzima, ni mambo yapi ambayo yanaweza kufanya watu wawili hawa wakakosana?
Kuna vitu mingi sana baadhi ya zile ambazo zinaweza kuchangia watu wawili kukosana, na haswa katika mtoto na mzazi. Kwa sababu kitu moja ambacho kimechangia sana, ukiangalia katika custom ama utamaduni, utakuta kwamba mambo ya mashamba, urithi umechangia sana katika ile harakati ya kwamba unakuta kwamba mtoto anapata laana kwa mzazi, ama mtoto pia anampiga mamake ama mzazi wake.
Tumeona visa vingi sana.
Hizo visa zimejitokeza. Ama unakuta kwamba imefika mahali kwamba mtoto amemuua mzazi wake kwa sababu ya ile inheritance, ule urithi. Ama unakuta kwamba pengine maafikiano, pengine katika hali ya kifamilia pia unakuta kwamba inachangia. Ile nyingine ambayo unakuta ni kwamba pengine wakati ambapo unakuta kwamba kuna mambo ambayo unashauriwa na mzazi unaweza kuafikia. So unakuta kwamba mzazi kwa njia hiyo atasikia kwamba umemdunisha, ama anakuelekeza kwa njia fulani au huitaki, ama pengine alikusudia apate tabia fulani kutoka kwako, lakini wewe umeegeza tabia zako katika mambo ya dunia hii. So kwa njia hiyo utakuta kwamba inaweza changia. Ni vitu mingi inaweza kusababisha watu kukosana, maana kila nyumba ina shida za kwake. Kwa hivyo ni vizuri kujua kwamba kama ni mzazi ule, kuna kile ambacho utakuta kwamba jambo moja ama nyingine hawafikiani. Lakini ni muhimu sana kujua kwamba kulingana na Biblia, hata Petero akauliza kwamba Yesu, tutakapokuwa tukikosewa tufanye namna gani? Ndiye akamwambia kwamba ni vizuri wakati wote muishi mkisameana. Na ndio unaona anasema kwamba mara 7 70, ni kusema kwamba wakati wote ishi mkisameana. Hivyo si vizuri kubebana, ni kwa sababu inakuja kwamba unapopepa kosa hilo inakuwa inafika kwamba inakuwa ni dhambi, ile dhambi inaleta mauti. Na mauti niona kwamba anafika mahali kwamba wanauana, wanakataka, unafanya jambo ambalo inaingia katika taswira kwa watu, wanauliza kwa nini huyu akafanya jambo hili? Ni kwa sababu ile kosa alibeba kwa muda mrefu sana. So ni mambo mengi ambayo inasababisha watu wakosane.
Na wanapokuwa wanakosana, mzazi amekosana na mtoto wake, mwisho wa siku wewe mtoto, kwa sababu wewe ndo mtoto, unastahili kufanya nini?
Naam. Naam. Asante kwa swali hilo, maana hiyo ndio kitu ya maana sana. Kukosana mzazi, ni vizuri leo kwamba kuna vitu zingine ambazo Mungu alitupatia uwezo tupate kwa wazazi. Tuelewe hiyo. Na sio kila kitu Mungu atakupatia. Mungu yeye ni manufacturer wa vitu vyote.
Lakini vitu zingine itabidi kwamba upate kupata kwa wazazi.
Mhm.
Kama andiko hili ambalo tunaweza soma, maana nasikia kwamba itatupatia misingi nzuri sana.
Ehe.
Kitabu cha Waefeso, maana ninapoongea nasikia yote naongea iko ndani ya Waefeso.
Mhm.
Vizuri mtazamaji wetu aweze kusikia inasema namna gani kwa lugha ya Kiswahili, ili tunaposema yote ajue ni Biblia imesema.
Ehe. Ehe.
Na nikwambia kwamba mzazi ni Mungu wako. Kwa njia moja ama nyingine, mzazi ni Mungu wako.
Mm. Mm. Mhm.
Bila mzazi na bila kuwa na maafikiano mzazi, kuna maeneo ambayo utafika. Kwa hivyo kama andiko hili ambayo inasema, kama utanikubalia nisome, inasema hivi kwa haraka, nitasoma kwa haraka kitabu cha Waefeso ukurasa wa 6, inasema kwamba mstari wa kwanza, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Mhm. Mhm.
Ndiyo haki. Haki kimombo ni righteousness.
Eh. Ehe.
Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Ahadi kizungu ni promise.
Eh.
Haya, mstari wa 3, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. So hapo kuna vitu tatu ambazo ni muhimu.
Mm. Utapata ukimheshimu mzazi wako.
Vitu tatu muhimu sana upate kwa Mungu.
Mm.
Hizo Mungu amekuamrisha, amempa mamlaka mzazi.
Mm. Ehe.
Maana kila mtu ana mzazi wake. Hata kama alikuacha alikuwepo.
Mhm. Mhm.
Hakuna mtu alijilete uliletwe. Kwa hivyo lazima uelewe kwamba kitu tatu hapo.
Eh.
Jambo la kwanza, utakapokuwa na maafikiano mema na bora na uboreshe, utapata kutoka kwa wazazi, utapata nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Nimetamka nyumba.
Mm.
Nyumba ni familia.
Mhm.
Familia nzuri, ukiangalia mwanaume mzuri, hata uangalie mke mzuri, lazima kuwe na misingi bora kutoka kwa wazazi.
Mm. Mhm. Mhm.
Na kama hakukuwa na misingi nzuri kwa wazazi, ule mtu unakuta kwamba hata ndoa yake anavunja.
Ehe.
Kwa hivyo foundation ama misingi ya kwanza inaanza kwa wazazi. Kwa hivyo utakapokuwa na baraka kwa wazazi, utapata nyumba nzuri.
Mhm.
In other words, utapata familia nzuri.
Mhm. Ehe.
Ya pili, miaka nyingi itoki kwa Mungu.
Mm.
Hautapata miaka nyingi kwa Mungu. Kuokoka hakuleti miaka nyingi.
Mm.
Kutokunywa pombe hakuleti miaka nyingi. Kuwa na pesa nyingi hakuleti miaka nyingi.
Mm.
Wengi wana pesa nyingi lakini wanalala kwa gari.
Eh.
Lakini ukitakapokuwa na maafikiano mazuri na wazazi, imetamka vizuri, utakuwa na long lasting life, kwamba utakuwa na miaka nyingi. Kwa hivyo kama unataka kifo cha haraka, kosana na wazazi.
Ehe. Hapo sasa.
Kitakuja tu, maana mahali kuna miaka nyingi kuna miaka ndogo.
Eh. Mm.
Kwa hivyo mzazi ukiwa na yeye kitu moja, mwe na uhusiano mzuri. Nimesikiza vizuri dadangu Maureen.
Mm.
Kuna redio ambazo zinapeperusha ujumbe si mzuri ya kwamba ati unapoolewa usisaidie mzazi, tenga mzazi wako.
Mm.
Wacha niseme vizuri, wewe olewa ama uoe, lakini mzazi ni mzazi.
Mwisho wa siku bado ni mzazi wako.
Mzazi ni mzazi.
Mm.
Na nikwambie, hakuna pile utapima mume aliyekuoa na mzazi wako.
Mm.
Hakuna pile utapima mke aliyekuoa na mzazi wako.
Mhm.
Mke anaweza enda kwao, mume anaweza kwenda kwao. Hata wanaume siku hizi wanaenda kwao tu.
Eh.
Anakutoka kwa nyumba anabeba nguo zake anaenda.
Mm.
Lakini mzazi ni mzazi, awe ana jicho moja, ana mguu moja, awe na kilema, yeye ni mzazi.
Mm. Eh.
Na utakapomheshimu na kumtambua, miaka nyingi utapata.
Mm. Amen.
Kwa hivyo ya mwisho, mali, wealth.
Mm.
Utajiri hautoki kwa Mungu. Mungu ndiye tu anaanzia kutupatia utajiri, sikatai.
Eh.
Lakini wazazi wanakupatia misingi bora ya kupata utajiri.
Mm.
Wanakusomesha. Kama wana biashara zao za kwao, wanakuingiza ndani.
Mm.
Unakuwa mfanyakazi wao, una inherit ambao mali zao.
Mm. Eh.
So mali unakuta kwamba wengi wao wanateseka hapa Nairobi tu, wanahangaika, unasikia nimeenda industrial sijachukuliwa.
Eh.
Utakuta kwamba ni kwa sababu misingi yake ni mbaya na mzazi wake hajakuwa na mzazi mzuri, hajaweza kuafikia na mzazi.
Na mzazi wako ni mbaya. Mm. Mm.
Kwa hivyo ya kwamba ni vizuri mtu kwenda kuomba msamaha.
Mm. Kwa hivyo ujiangalie wewe mwenyewe mambo yako kama yakuendei vyema katika familia, pengine masuala ya afya, pengine kama ni masuala ya biashara na kazi, uangalie nyuma.
Wayasema yote.
Eh, angalia nyuma umekosea wapi na mzazi wako.
Naam. Naam. Naam, maana kuna wengine hata unakuta mtu amekuja ameolewa, alikuwa anasaidia wazazi, sasa namba ya mzazi amefuta.
Mm. Mm. Eh.
Kijana alikuwa anasaidia wazazi, maana amete mchumba wake amemuoa, hawezi kutumia hata mzazi wake shilingi 200.
Mm.
Anasikia anaishi njaa mpaka anafunga tumbo yake na kamba.
Mm.
Mzazi aliyekuzaa.
Mm.
Na kuambia mzazi akitamuka unapata laana. Kuna watu watatu wanaweza kukulaani duniani.
Eh.
Mungu anaweza kutamka laana juu yako na itatimia.
Mhm. Mm.
Mzazi anaweza tamka laana juu yako, hata wewe unaweza kujilaani.
Mhm. Ehe.
Naam.
Haya, tuangalie swala jingine.
Naam.
Iwapo kama huyo mzazi ndo amekukosea wewe mtoto, inakuwaje?
Naam. Naam. Hiyo swali ni nzuri sana, lakini lazima uelewa kwamba mzazi ni mzazi.
Unajua kuna mzazi anapokosea wewe, ni vizuri utumie njia ambayo iko na hekima.
Mm. Mm.
Ni vizuri kama unajua amekosea, si vizuri kumuondokea ama kusema kwamba sasa kuanzia leo sio mzazi.
Mm. Mm. Mm.
Mtafute, mkubaliane, mtafute.
Mm.
Unajua kuna pia ile vile anajieleza inaweza fanya usikike.
Mm. Mm.
Uwezi hata kama mzazi amekosea, uende kwake na hasira mtusi.
Lakini utaanza vipi? Pengine ilikuwa ni mazungumzo, pengine ilikuwa ni masuala tu ya kifamilia, mzazi akatamka kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa anajua akitamka hiki atakukosea wewe, ama kitendo ambacho amekufanyia akakukosea.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Maanake tumesikia katika vyombo vya habari, magazetini, taarifa tu nyingi tofauti.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya wazazi ambao wanafanya mambo ambayo yanakasirisha watoto wao, mpaka watoto wanakasirika, wanaondoka, hawataki uhusiano tena na yule mzazi.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu wewe ni mtoto kama ulivyosema, utaanza vipi?
Mm. Naam. Naam.
Maanake umekosewa, una hasira, mwisho wa siku bado ni mzazi wako, utaanza wapi?
Mm. Mm. Naam. Naam. Kuna kitu kinaitwa kwamba it moment. It moment kumaanisha kwamba wakati mtu ako na hasira, usimpe jumbe.
Mm. Mm.
Wakati mtu akuelewi, usimpe jumbe.
Mm.
Si wakati wote mtu akayekuwa anakasirika.
Mm.
Hata mimi nikitaka kukupatia ujumbe, nitaangalia inaitwa kwamba kimombo mood yako ama hali za kwako.
Mm. Mm. Mm.
Kama we mwenyewe tumeafikiana, naona uko na furaha, ile jumbe nataka kupeleka kwako nitaileta kwako.
Mm. Mm.
Lakini lazima uangalie environment ama mazingira ya yule mzazi.
Mm. Mm.
Hakuna mtu ambaye akielezwa kwa upole hawezi pata kosa lake.
Mm. Mhm.
Lakini pile unamueleza ule mtu aliyekukosea, inaweza sababisha ajitenganishe na wewe ama akusikize.
Mhm.
Hakuna mtu ambaye akosi, mzazi akosa, mtoto akosa.
Ehe. Mm.
Lakini kama mzazi amekosa, ni vizuri kitu ya kwanza usimuondokee, maana kumuondokea ni dhambi.
Mm. Usimuondoke.
Usimuondokee maana ni mzazi, usimuondokee. Maana unapomuondokea majukumu ambayo ulikuwa unafanya pale utafanya. Kwa hivyo ni vizuri ukute ya kwamba wewe mwenyewe unamsaidia.
Mm.
Niseme hii, nimesikiza radio mahali na nikasikia kitu ambacho ni vizuri nirekebishe kidogo.
Mm.
Mzazi, kijana alioa msichana, na huyu mke alipoolewa anaenda anapewa pesa, aenda atumie mzazi wa kijana.
Mm. Mm. Mm.
Maana mke huyu mzee amemwamini mke wake, anampa hela aenda atumie mzazi wake.
Ehe.
Hiyo ni njia kwamba nataka nionekane na mzazi wangu kama sisi kama familia tunatuma hela.
Mm. Eh.
Ule mbindi ama ule mke anapopewa pesa anajificha kwa M-Pesa, halafu anasiweka kwa simu yake, anakula zote.
Okay.
Miaka imesonga imesonga, hiyo pesa ifikii mzazi.
Eh.
Mzazi anatetesha kijana, mbona hamnikumbuki?
Mm.
Anamwambia, mami, mbona nishatumana pesa? Sasa ilikwambie huyu mke huyu mwanaume anajichimbia kaburi mwenyewe.
Mm.
Unaona? Kwa hivyo hiyo ni kosa. Ni kosa hiyo.
Mm.
Kama ni baraka za mzazi peleka. Kama ni baraka za mzee wako mpelekee.
Mhm.
Na iwe hivyo.
Mm.
Sasa nikuja kwa jibu lako ya kwamba unasema ni vizuri kama hatuafikiana na mzazi wangu, nitafute mbinu.
Mm.
Tafute mbinu. Kama siwezi mimi peke yangu, kutumia mtu ambaye mnaafikiana kiurafiki, aende akuzungumzie.
Mhm.
Kama hiyo haiwezekani pia, na wewe ni mtu wa dini, tafuta mtumishi wa Mungu aende akusaidie.
Ehe. Mm. Mm. Mhm. Ehe.
Na maana najua kwamba katika watatu hawatashindwa. Mmoja wao atafikia na yeye na mambo yatakuwa swali.
Mhm. Ehe.
Naam.
Na katika masuala ya wazazi, watoto kukosana, unasema kuwa unapokosana na mzazi wako usimwondokee.
Naam.
Lakini pengine bado kuna ile hasira, kuna yale mambo pengine ukikaa pale unahisi mambo si mazuri.
Hasira hasara, dadangu.
Eh.
Hasira hasara.
Mhm.
Hasira hasara. Tena hasira gani uko nayo ambayo haikuwa na mamako akijifungua? Ushaenda leba, mama akijifungua, hata hakuna kamera inaingianga huko.
Hey.
Wewe una hasira gani?
Eh.
Hasira gani yeye mwenyewe hakupata akiwa na miezi 9 akikubeba?
Mm.
Unajua wakati mama anajifungua kuna uzito kamili. Na hapo anapojifungua wewe kuna maafikiano ya agano kwamba nimepata kipawa.
Mm. Mhm.
Kipawa ni kitu cha kutengenezea mtu njia, sio cha kumdhulumu.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo unapobadilisha kuwa ya kwamba miezi zote aliyeteseka juu yako, wewe mwenyewe umekasirika na umemuondokea na umesema kwamba you know, hata yeye ni pepo, mimi hata sitaki kumuona, aliuza ng'ombe zangu, aliuza mifuko zangu, hataki kuona mke wangu.
Alini.
Sikiza, hataki kuona mke wangu.
Eh.
Hiyo anatamka laana na inaingia. Let me tell you, tamko la mzazi inafanya kazi. Wengi leo hii hapa hawana kazi.
Mm. Mm.
Wengi wanahangaika, ndoa zinayumba yumba.
Mm.
Ako na pesa analala kwa gari, hawezi ingia kwa nyumba.
Eh.
Watoto wanakuwa mikia mashuleni kwa sababu watu wanasema ati ni uchawi.
Mm.
Si uchawi.
Si uchawi, umejiroga mwenyewe.
Wainua miungu ya kishetani.
Eh.
Wewe ulichimba kaburi yako.
Angalia, mahali kuna mzazi, hata saa hii mimi najua umetamkiwa baraka na mzazi, ndio maana hata uko hapa.
Mm.
Mzazi akitamka baraka, milango inafunguka.
Muhimu sana kuwa na uhusiano mzuri na mzazi.
Naam. Naam, naam.
Lakini kabla kuhusiana na swala hili, iwapo pengine itakuwa mlikosana, mkaja mkapatanishwa, ni mambo yapi ambayo wewe sasa mtoto unastahili kufanya ndio uwe mjenge huu uhusiano vizuri, alafu na huyu mzazi pia naye kwa wale ambao wanatazama afanye nini ndio aweze kujenga uhusiano mzuri?
Naam. Oh yes. Naam. Uhusiano mwema ni kwamba mzazi anakuhitaji.
Kabla hujaendelea Pastor, kidogo tupokee maoni kwa simu.
Anakuita. Naam, naam. Naam.
Halo. Hello.
Hello. Yes.
Mambo vipi?
Poa sana Maureen.
Nazungumza na nani asubuhi ya leo?
Naongea na John kutoka Imara.
Habari ya John?
Salama kabisa.
Sasa una swali ama una maoni?
Yeah.
Ehe.
Kwanza Maureen anko ako wapi?
Ankuwa amechukua siku kadhaa anapumzika, amechoka sana.
Ango jana nimesikia akikuuza mahali fulani lakini ni sawa tu.
Ati nini?
Ango jana nimesikia akikuuza mahali fulani.
Akiniuza?
Eh.
Oh. Yaniuza bei rejareja.
Lakini ni sawa tu.
Najua namuelewa.
Eh, okay.
Alikuwa hajisikii vizuri lakini tunatumai atarudi pengine kesho ama wiki ijayo.
Ah, ni sawa.
Ehe, haya niambie.
Sasa kwa maoni yangu, unajua mzazi ni mzazi.
Mm. Eh?
Mzazi ni mzazi tu.
Zungumza kwa sauti tafadhali.
Nasema kwa mzazi ni mzazi tu, na kama umekosana na yeye, kuna wale watu wa karibu na nyinyi, nafaa muwaite, mkae chini, na obviously mzazi mwenye ako na akili atakusamehea.
Ehe. Mm. Mhm. Mhm.
Yeah, hiyo ndio naweza sema mimi.
Wewe John umewahi kukosana hata siku moja na mzazi wako?
Si ile kubwa sana,
Si ile kubwa sana, ilikuwaje tuambie?
yaani ni mambo tu kidogo kidogo, na unajua ukiwa kijana nayo hiyo tu.
Eh. Ukiwa kijana unasumbua mzazi.
Hiyo sasa.
Ehe.
Eh.
Kwa hivyo wewe ukafanya nini? Maana yake ulikuwa kijana, kosa pengine ilikuwa ni lako wewe.
Yes, yangu mzazi wangu hakuwa na shida, nilikuwa natoka tu nyumbani siku mbili, unasikia tu ameniita rudi kwa nyumba tu, tunamaliza hiyo story.
Eh. Eh. Inaishia hapo, mnakaa mnazungumza na inaisha hapo.
Eh,
Shukrani sana kwa kusema nasi.
okay.
Haya, siku njema.
Nawe pia Maureen.
Asante. Haya, tulikuwa tunaangalia swala hilo. Iwapo pengine walikuwa wamekosana, sasa wanajaribu kujenga uhusiano, waanze vipi?
Kitu ya kwanza ni kwamba wakati unakosana mzazi, kuna njia. Ni vizuri kwanza uangalie njia. Maana wengi leo hii wana miaka 10 na Nairobi, hawajaenda nyumbani.
Mm. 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 Mm.
Shida kubwa ni kwamba mzazi wangu hataki kuniona.
Mhm.
Wakati ambapo unajua umekosana mzazi, naongea kuhusu pande ya watoto, ni vizuri kwanza we mwenyewe utafute nafasi uende kwa mzazi umwombe msamaha.
Mm. Mm. Mm.
Na namba 2, useme yote kwa ukweli aliyetendeka.
Mhm. Mm.
Namwambia kwamba sikujua yote kama nitakukasirisha, lakini naomba unipe nafasi ya pili.
Mm.
Unaona kwamba msamaha si kujidunisha, kwamba msamaha ni kupata kiwango kingine kulingana vile najua.
Mm. Mhm.
Ile ingine ambayo ni muhimu sana wakati ambapo unakosana na mtu, ni vizuri utafute, usiende kumkasirisha, tumia lugha inaeleweka, courtesy of communication. Wengine wanaenda wanajishika juu na kiunoni, namwambia unajua hata kama nilikukosea wewe nisamehe tu, nirudi Nairobi.
Mm.
Haikwangi hivyo. Unakuwa mpole na mnyenyekevu katika usemi.
Mm.
And then kutoka hapo mtaelewana.
Mm.
Then pia kama umekosewa, one tunasema kimombo, one way of winning a profiled person is to give a gift.
Mm.
Kupata mtu mkubwa ni kumpatia kipawa.
Mm. Mm.
Kama mzazi umemkosea, mbebe kipawa.
Mm.
Mwambie mami nikubali tu.
Eh, una eh,
Mambo yaliteleza kidogo tu, lakini bado wewe mami ni wangu.
eh,
Zawadi ndio hii. Daddy, leso ndio hii ya kwako.
leso ndio hii. Eh, eh.
You know, tafuta leso hata kama imeandikwa tu mami nisamee. Kuna leso zimeandikwa ina mingi.
Zimeandikwa maneno mazuri.
Yeah, matamu matamu.
Eh, eh, eh.
Mamangu bila wewe siwezi ishi. You know, na mami soma hii leso. Unaona? Kwa njia hiyo umeafikiana yeye. Kama ni baba vile vile kwa njia hiyo.
Mhm.
And then kutoka hapo pia udumishe urafiki.
Mm.
Na ujue hivi, mzazi ni mzazi, na nafasi ya mzazi isichukuliwe na mke. Na nafasi ya mke isichukuliwe na mzazi.
Eh, Pastor umeongea.
Karibu.
Rudia hapo tusikie tena.
Okay, nitasema vizuri. Kuna yes, yes.
Nafasi ya mzazi isichukuliwe na mke.
Isichukuliwe na mke.
Eh.
Na mke nafasi yake isichukuliwe na mzazi.
Manake hapo sasa ndo kunakuwa na mgwaruzano hapo.
Hapo kuna shida. Hapo kuna shida, ndio unasikia mother in law.
Mm.
Kila wakati mother in law. Na anaingia kwa sababu upendo wa mke wako Sio upendo wa mzazi.
Mm.
Na upendo wa mzazi hauwezi ukalinganishwa na mzazi upendo wa mke wako. Kila mtu ako na sehemu zake. Na kila mtu ako na pande yake. Na kila mtu acheze mpira kwake. Tunapigana kwa sababu wewe umekuja kufunga eneo la kwangu. Na mimi nimepeleka mpira kwa eneo la kwako. So tutakutania pale ndani na golikipa ni Maana golikipa ndio mume wetu.
Ni mmoja.
Kwa hivyo lazima kila mtu aone sehemu la kwake. Alafu nikwambie, mbona upende kukosana na yeye? Unapokuwa pia mwingi wa kukosana, unakosa dhamana. Unakosa dhamana. Maana wengi wao unakuta kwamba yeye ndiye alisababisha. You see, kama ni pande ya mzazi, usipende kukosana na watoto wao kila wakati. Usipende kuwatamkia laana. Wewe hukuzaa mtoto ukamwita kipawa, maana yake unataka awe wazimu. Maana unapotamka laana, kwenze zake pengine awe mwendo wazimu, akanywange na gari, akatae kujifungua, ndoa ifujike, mtoto akatae kusoma, kuwe na mashida katika ndoa. Maana unapotamka laana, expect matokeo za kwake.
Tupoke maoni kwa simu. Hello. Hello.
Hello.
Hello, mambo vipi?
Safi.
Nazungumza na nani asubuhi ya leo?
Nazungumza na Steven kutoka Namanga.
Tafadhali zungumza kwa sauti baba.
Nazungumza na Steven kutoka Namanga. Habari ya Maureen?
Mimi ni mzima. Habari ya Namanga, watu wazima?
Wazima kabisa, Namanga iko sawa.
Ehe, una swali ama una maoni?
Niko na maoni. Anko ako wapi?
Anko hakupata kufika leo.
Salimia pastor basi.
Pastor amepokea salamu.
Wakati shida inatoka ambapo mzazi hawezi kumkubali mtoto wake ama mwanawe, ni lazima mwanawe anyenyekee na muombe msamaha na amtembelee mara kwa mara. Kwa sababu hii inaleta laana, na zaidi kwa wakati huu watu hawaelewi, maana maisha ni ingine. Kizazi ya sasa hii haelewi sana. Na ni jambo la muhimu sana kuweza kuwafundisha ama kuzungumzia mambo haya, kwa sababu mwingine utamuuliza na anakosa sababu la kuomba msamaha, maana naamini huyu ni mzazi wangu. Lakini ni kutokuelewa, sababu mafunzo hayo ni mafunzo ni kama ya zamani kwa wazazi ama kwa watu wakubwa. Lakini kizazi sasa hivi haielewi. Lakini ni vizuri vyama zaidi wakielewa, wakosana na mzazi wako, mtembelee, nyenyekea, kwa sababu kuna baraka mahali pale.
Ni muhimu kumtembelea mzazi wako kama unavyosema.
Umtembelee, unapomtembelea roho yako atashuka. Hata utoe siku yako tu weekend moja, useme mama, leo nimekuja tu kutembelea, nalete leso vile pastor alisema, ama naleta zawadi nyingine yoyote, umesema unampa muda wako kwa masaa mawili, alafu anakubariki unarudi. Maana pasipo pia baraka ya mzazi huwezi faulu kwa maisha.
Ehe. Maoni mazuri kutoka kwako. Shukran sana.
Asante sana.
Uwe na siku njema.
Asante Maureen.
Haya. Turudi katika swala Pastor. Swala la wazazi kukosana ama mtoto kukosana na mzazi wake. Lakini awali katika kitabu uliposoma pale katika Waefeso ilikuwa inazungumzia sana mchango wa watoto katika kuheshimu na kuwajali wazazi wao. Upande sasa wa mzazi.
Naam. Naam, kitabu hicho tumesoma cha Waefeso 6 mstari wake wa 4. Inasema nanyi akina baba, kimombo NIV inasema nyinyi wazazi. Inasema baba peke yake. Msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Hapo kila mtu ako na jukumu. Mtoto ako na jukumu la kumheshimu na kumtambua mzazi. Naye mzazi pia ako na jukumu la kumlea na kumheshimu pia ule mtoto wake. Lakini niseme hivi, kuna baadhi ya asilimia kidogo tu ya wazazi wamekosa nidhamu.
Oh, ndo wachokozi sasa.
Hao ni wachokozi tu. We mwenyewe umekaa vizuri, unamtunza mzazi kama mtoto, alafu umetunza familia yako, unatunza wazazi, lakini yeye mwenyewe anakuja anaingilia ile ndoa yako. Anaichimbua. Anaita ule kijana, anamwambia kwamba unajua hata sijui kabila gani ulete hapa, huyo usimuoni, hawa ni wale wanawake nasikianga, mambo kama hayo. Anaweka ile uchungu kwa ule kijana. Na baadaye unakuta kwamba ile ladha ya upendo ambaye mume wako alikuwa anakupenda naye imeanza kudidimia. Kwa sababu kuna maneno machafu anawekwa pale ndani na mzazi wake. So hata kuna wanawake wengine hawasikubali kijana aende nyumbani kaone mzazi peke yake. Maana anaogopa Ule mzazi kuwa overloaded, kupewa ile maneno mabaya na mambo kama hayo.
Maneno yale ataambiwa.
Niseme hivi kwa mfano, kuna mfano ulitendeka mahali. Kijana akamtuma mke wake aende kwa wazazi. Alipoenda kwa wazazi akae nyumbani. Najua Nairobi maisha kama magumu kidogo. Yeye akafikia kuona nyumba ndogo, msichana aende nyumbani. Kwenda nyumbani ule mtoto, ule msichana akaanza kunyimwa chakula na wazazi ule kijana. Wakamtesa. Akamnyima kazi zote, akamwambia wewe kaa hapa. Hakuna kazi utafanya. Chakula hapewi, akateseka. Ana chakula, hapewi ile heshima, atambuliki, hakuna usaidizi. Sasa ule msichana alikuwa Nairobi akamwambia kwamba ukituma tena nyumbani, hiyo ndoa nitavunja.
Ehe.
Sasa utakuta kwamba ule mzazi ni mchokozi. Kuna wazazi wachokozi, haswa hawa ambao wamekataa mambo ya kiungu. You know? Hakuna wengine pia unakuta kwamba nyinyi mmeokoka, lakini wanataka kumwambukiza mambo ya uganga.
Eh.
Kuja una mzazi, unajua enzi zile hakukuwa na mambo ya makanisa. Enzi zile waliamini miungu. Sasa wewe kwa sababu unasema wewe ni wa Biblia na umeokoka, wakati mnaenda nyumbani unakuta kwamba mzazi anataka mtibiwe.
Eh.
Na kujeni kwanza, mimi sitaki mkufe haraka.
Eh,
Nataka nimpeleke mahali mtibiwe.
kujeni tuwakinge.
Mpate promotion, mpate kinga. Kuna wengine sehemu zingine unasikia kwamba kuna kitu anapewa aina ya ulimi wa ng'ombe, unakula unaambiwa kwamba utakufa. Na sasa juzi mwenye kupeana hizo vitu ashakufa.
Eh.
Alikuwa nikiuliza watu na ule alikuwa anampatia kama ashakufa. Si nyinyi mko njia tu.
Inafanyaje kazi?
So ni vizuri wazazi tafadhali, kwa heshima namuomba. Maana hata mimi niko na wazazi. Na najua napenda wazazi na watambua. Bila wazazi ingekuwa vile nilivyo. Wazazi ni vizuri mukae kwa nafasi ya kwenu. Vijana wakae kwa nafasi ya kwao. Na kama unaenda waja kustukia kama mwizi. Ada ule mtoto kwamba nitakuja kumsalimia.
Isi unajiendea tu ataka
Yeah? Hapana, waja kwenda bila mpangilio. Anaweza kuwa kuna mkopo, wanapitia chuma, maji na chakula tu. Sasa wewe unaenda pale nyumbani hujapewa chakula mzuri, utaanza kuwalaani. Ni vizuri ufanye mambo na heshima. Kama unaenda kwa wazazi, kama wewe ni mzazi unaenda kwa watoto wako, tambua hata ubinti. Anaweza kuwa sio kabila ya kwako, mtambue, muonyeshe heshima. Wacha kuita kijana yako kando. Mbona umuite kando na maandiko yanasema kwamba atakuwa kitu kimoja.
Ehe.
Sema yote mbele ya meza. Hata kama unataka ununue mbuzi, sema kwa meza. Nimekuja hapa watoto wote wanunulie mbuzi. Watasikia. Tambua ule msichana. Sana sana tambua ule si wako sana. Ili ukimtambua wataafikiana.
Ehe.
Usiwe mchokozi. Hata wewe unaweza kuwa mchokozi, hata laana Mungu akupee. Yeah?
Maanake sasa mtoto hawezi kukulaani, itakuwa ni Mungu sasa ndio atakulaani.
Hawezi kulaani, Mungu ndiye atakulaani, maana wewe ukidharau mdogo, mkubwa ndiye anampigania.
Ehe.
Mkubwa mtoto wako ni Mungu. Kwa hivyo usiseme wote walaani tu, hata wao Mungu atasababisha atamke laana kwako. Usiwe mchokozi. Hai, nimesema vizuri hapa binti mnadangu kwamba walee Kikristo.
Eh. Ehe.
Peleka watu kanisani, penda mafundisho mazuri, washauri vizuri na wape heshima. Maana ile misingi unalea watoto wako ndio watakayekuwa. Naam.
Umezungumzia swala moja kuhusiana na mipaka. Maanake saa zingine pengine mzazi kwa sababu yeye ni mzazi wako anafikiria anaweza kufanya chochote kwa sababu ni mzazi wako.
Naam. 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 Naam.
Mipaka hii ambayo inastahili kuwepo, hata kama mimi ni mtoto wako ndio, lakini lazima kuwe na mipaka. Ni mipaka ipi?
Naam. Mipaka kisha ya kwanza ni kwamba lazima ujue kwamba ile mboma ni changa. Na ile mboma ikiwa changa, wewe uko na mboma ya kwako. Ukiwa na mboma ya kwako basi, na hii ni nyumba ingine jipya. Lazima uelewe kwamba pale si kwako. Na basi unapoenda pale utakuwa mgeni. Wewe ni mgeni wao. Enda ukaribishwe. Kuna wazazi wengine unakuta nyumba mtoto anakaa hapa na mke wake, nyumba ni ndogo, anakuja kukaa huko miezi 3 Nairobi. Au unakuta tu kijana akipita anakanyanga tu, anakanyanga tu viatu zako, unakaa tu kwa kiti, vitu kama hizo. Ni vizuri uwe na heshima, ya wapatie muda, ya kuwa na space. Unajua that's what, kuwa na space ni muhimu.
Space ni muhimu.
Kama kijana ameoa, lazima ujue sasa ni mtoto wako, lakini sasa ako na mboma. Ya? Na ile mboma angependa kuwa na heshima. Utaenda kuingia kwa bedroom zao, utaenda juu kufanya vituko pale, utaenda kuna maneno utaongea, utawaheshimu. Alafu kama unaenda kuwatembelea, ni vizuri kuwe na mikakati. Wapatie appointment.
Ehe.
Ya watoto wangu naja.
Eh.
Kueni tayari kunikaribisha.
Ehe.
Alafu na wewe usiende ukaa pale miezi 3, miezi 10, uchumi umesorota. Kwa siku chache rudi nyumbani.
Eh.
Ya? Maana ukikaa na sana mtu thamani inarudi chini.
Na kama eh. Ni kweli kunakuwa na mazoea. Bwana mmoja huyu aliopiga simu anasema kuwa ni muhimu watoto hata kama wanafanya kazi mijini ama hata mataifa ya nje kuweza kutembelea wazazi wao.
Mazoea.
Muhimu ya hiyo, mchungaji.
Muhimu wa kutembea ni vizuri kutembelea mzazi, lakini nategemea pia utatembelewa mara ngapi.
Maana kuna wengine wanataka kila weekend.
Maanake kuna wale wanasema
Sasa ni vizuri pia ujua kwamba kama ni mzazi, mimi naelewa hivi. Hata kuacha kutembea, maana unaweza tembea na hujabeba kitu na mfuko. Ni vizuri usapoti wazazi. That's the word. So usapoti wazazi. Na wewe mke unapokuja kijana alikuwa anasapoti wazazi wake, wacha kukausha kizima. Kilikuwa kinafurika maji. Yeah? Kama sasa kama wewe nimekuoa, wacha kuniambia sasa wazazi hakuna kutuma pesa tena. Nitatuma tu. Na ndio naona kwamba wanaume wengi sasa wanatuma tu akijificha. Maana wanawake wamekuwa wakali. Hutaki kuona M-Pesa inachezea jina ya mzazi wako.
Imetumwa kwa ati umetuma kwa huyo mama.
Na niseme kitu kwa hekima. Kama wewe ni mwanaume unataka kuwa mwanaume uliyeiva vizuri, wacha kutuma pesa direct kwa mzazi wako. Pia mke wako atume na M-Pesa yake, anajijengea jina kwenu.
Kabisa.
Kabisa. Kabisa.
Na wewe bibi ukipewa pesa tuma.
Wacha kukula kama wewe nimesikia amekula.
Unaendea saloon hapo na pesa zinafaa zimwendee mama. Ukuta umepasuka, nyumba inavuja.
Kabisa. Twasema yote hapo.
Sasa basi tunapomalizia Pastor, kuna wale wengine pengine ambao wanatazama, wanajihisi kweli kuwa wamefikia pahali ambapo wanataka kurejesha uhusiano mzuri na wazazi wao.
Naam. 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 Naam.
Wazungumzie alafu kidogo uombee kabla tukamilishe kipindi.
Naam. Naam. Cha muhimu ni hiki. Cha kwanza, utenganishe, usipende kutengana na mzazi. Maana nikwambie vizuri, kutengana na mzazi ni kama kutengana na Mungu. Utadhoofika sekta zote, kibiashara, kifamilia, afya, kila kitu utadhoofika. Ukitaka afya vizuri, kuwa na communication nzuri na watu watatu: familia, Mungu na wazazi.
Familia, Mungu na wazazi.
Yes, ukitaka vizuri umetameta hata bila mafuta. Au watu akisha kwamba kila asubuhi unasema amen na wao. Hiyo ni muhimu. Ya pili, kama ulikosana mzazi, wacha kichwa mang'aa. Wewe jisushe chini. Ya, hata kama alikukosea, paa kiatu ya kwamba ni mimi nilimkosea. Peleka zawadi. Kuna watu wazazi wengi, you know, let me tell you, ukitaka kushinda mtu mkubwa peleka zawadi. Ya? Peleka zawadi.
Na ni mzazi wako unajua kile kitu anachopenda.
I tell you, peleka zawadi. Kuna mwingine anakaa miaka 10. Hata ndio unaona kaburi zingine unakuta tushakuzika.
Maanake hata wajui.
Mwingine anatokea anasema mlizika mimi na nilikuwa uhai. Mtu wa aina hii hata kangi miaka nyingi, by the way. For information. Yeah. Kaburi kama ilikuwa imechimbwa na wewe sasa haukuwa umeonekana na sasa umeonekana. You don't live long kwa sababu kuna hiyo dhana. Kwa hivyo ni vizuri tengenesha urafiki vizuri. Hata ukitaka promotion kazini, elimu, papers itakuchangia. Lakini zile baraka, hata kama anakutemea ile mate kuna tobacco.
Za mzazi.
Unajua, wacha usafi kwa mzazi.
Mate ana mnazi huko kwetu.
Yes, hiyo. Anakutemea kwanza, wanatemanga vizuri sana. Unajua wana meno wengi, hawana meno.
Hawana meno, kwa hivyo inamwagika yote.
Anatema vizuri. Fungua kifua mwambie tema tena. Mpepe zawadi,
Rudi nyumbani hii weekend kuombe msamaha.
Nakwambia utaambiwa utakuwa na kanyanga majani mabichi.
We.
Hiyo ni miaka nyingi. Watu wengi tunazika ni kwa sababu wazazi hakuna communication.
2016 itang'ara ukipata msamaha kutoka kwa mzazi, mkirudisha uhusiano.
Sio hiyo? Hiyo.
Uombe kwa ufupi tunapomaliza.
Nitawaombea. Wacha tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunainua mikono mbele zako Bwana kwa sababu ya jumbe ya siku ya leo. Na kama Bwana unaweza kutuleta vizuri watoto na wazazi. Ningependa kuomba siku ya leo Bwana mabwana, ya kwamba ikupendeze kama kuna Bwana jamii ambayo ilitengana wazazi, naomba nikiwa mbele zako Bwana, wape kibali tena, waunganishe tena. Wewe sio mwingi wa hasira, wewe sio mwingi wa kutenganisha. Waunganishe tena Bwana, na ili wapate kibali katika jina la Yesu Kristo. Huyu mzazi Bwana apate kibali kwa watoto na watoto wapate kibali pia kwa wazazi Bwana. Nimeomba umoja, nimeomba amani na nimeomba upendo. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen, amen.
Amen.
Apostle Alphonse Kioko kutoka kanisa la God's Empire Empowering Church.
Yes.
Nambari yako ya simu tafadhali.
Kuna namba ambayo mafundisho kama una swali yoyote ungependa kuniuliza nitakusaidia. Pia kuna Cindy pale kanisani, unaweza kuwa unataka sinaongei mambo tumeongea hapa. Namba yangu ndio hii. Ni 07 13 31 35 72.
Kwa Kiingereza, mimi anashika rahisi kwa Kiingereza. 0713 31 35
Aha. 7 7 2.
72.
Yes.
13 31 35 72.
Yes. Hey, umeiva. God bless you.
Shukran sana Pastor. Kama kawaida, ushauri wako unatubariki sana.
Asante. Nashukuru. Nashukuru.